15,000, alafu tukapoa nayo kinyamwezi, tukaendelea kufurahia weekend au vipi bana? Na wale wenzangu na mimi ambao wao ni dusko dusko, uchangishaji unaendelea, donei inacheza buku tano. Origin Beat amekurahisishia kukuletea bapa yenye mils 200 au vipi bana, kwa shilingi 5,000 una enjoy your life, una enjoy, una celebrate na maisha yanakuwa yako vizuri kinyamwezi. Ila kwa wale dada zangu ambao wao they like vile vitu ambavyo ni vitamu, na nielewa bwana. Basi ni ile utamu utamu ila nizidi up nami nikakupa peremende kama hauna nidhamu adam, vile vitamu wao wameletewa Origin RTD ready to drink, na of course imechanganywa na vitu fulani laini na Origin Bitters yenyewe buku tatu, sijui kama unanielewa. 3,000 ya Kitanzania kwa sasa hivi zinapatikana nchi nzima baba, umenielewa bwana. Bado nasema na wale wanangu wamiliki wa mahoteli, mabaa, maduka ya jumla na rejareja, wamiliki wa malounge au vipi bana? Oya, ma sports bar and grill, mnatamani hawa watu wa enjoy life jamani. Kuna hii namba ambayo nimesema ama nimeitaja hapa na sasa hivi nairudia tena, ipige hii namba alafu watu watasema na wewe kuja kukuwekea mzigo hapo ili watu waweze kushop kwenye duka lako, baa yako, hoteli yako kinyamwezi kabisa. 0800750196. Oya, ushauri ni ule ule, drink responsibly, kunywa kistaarabu, lakini miaka 18 ndo watu wameruhusiwa, si ndio? Huyu Mbosso mbona naye kama ananichezea hapo kwa juu kwa baya bana kwa ngua tumbua. Unaambiwa mjini njoo na nini na nguvu, akili utazikuta huku huku mzee wangu. Yani akili zipo, watu wanazo. Mbosso umeniua kabisa. Ili Bukujero. Ili Bukujero dundo fulani la hatari. KG, nini umependa kutoka kwenye Bukujero? Kitu gani ulichopenda zaidi? Bonga kisemeo kipo hapo. Hicho ndo kisemeo. Bonga bana, bonga bana, tuzungumze. Hapo unani? Haiwahi kupendi. Watu hawataki kusema, huyu bana anaweza kupiga tu. Hebu iruhusu. Hapo sikupati. Wewe iruhusu tu. Huku ni chap kama umeme. Hapo sikupati kabisa. Kabisa. Mimi sina kwambia. Vizuri mna ni sikupati.
Haunipati?
Hapo sasa. Aya, punguza sasa hiyo kidogo huko. Aya.
Unanipata?
Ongeza kabisa yani.
Sawa.
Ongeza. Kipi ama kitu gani ambacho kama KG the DJ umekipenda kutoka kwenye wimbo wa Bukujero?
Cha kwanza kabisa kabla hata ya Bukujero, unajua Mbosso,
Bigwe mic hivi kidogo. Yes. Kabla ya Bukujero, umebosa kabla ya
yani kabla ngoja tuongee yote kwanza. Unajua kabla ya Bukujero Mbosso amekuwa ni kati ya, yani naweza nikasema ni msanii wa kuigwa, kwa sababu unajua ni ngumu sana kuwa unajitegemea huko mwenyewe, alafu kila ukitoa unawagusa watu wote.
namna hiyo. Okay. Imo.
Hicho kitu ujue mi DJ napiga club tofauti tofauti, radio.
Oh yeah, true.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kila akitoa Mbosso ngoma yoyote, mimi siku ya kwanza nikiipiga nakuta watu wote wanaijua.
Acha.
Yaani sio Zalima, sio zile power, sijui DJ bana.
Acha.
Hata alafu kitu kingine nilichoona ni ajabu kwa Mbosso. Mbosso hata akipewa kolabo.
Ana kama kismati.
Huyu jamaa, no, huyu jamaa ana kipaji, alafu nahisi anajua mashabiki zake wanataka kitu gani.
Oh yeah.
Unajua kwenye maisha yako au kwenye kazi yako ukijua hicho kitu, hamna kukusumbua.
Kwamba hawa walaji wangu wanataka product gani?
Basi, hamna kukusumbua. Yaani hakuna.
Oh yeah. Haya, sasa kwenye ile ambayo alitupa ODB, Ozalima, DJ na Bukujero.
Yeah.
Unajua juzi tulikuwa tunaambia tu hapa OTB nini, wengine baby, wengine sijui nani. Imekuja kitu cha tofauti kabisa, imekuja Bukujero. Mbosso kweli. Yaani sisi tulikuwa tunategemea baba.
Bana. Mshedede.
Wewe unaletea Bukujero. Ipi unaipenda? Ipi ni favorite ngoma yako kutoka kwenye zile tatu za mwezi Mei, June na hii August?
Au
Ozalima, DJ, Bukujero.
ukiniuliza kutokana na kazi yangu kwanza nitakwambia DJ kwa sababu kaniongelea mimi, lakini
Wewe unatunzwa kupitia ngoma ya Mbosso.
sasa si hela naokota ile, ujue ni kitu gani naokota sana.
Acha. Hivi ni kweli kwamba watu wanaokotesha?
Sasa kama siku ya kwanza nimeipiga hapa redio nikaokota.
Kweli tumekuokotesha kweli.
Sasa huko kwingine huko hiyo ishatoka hiyo.
Afu hela yangu rudishie basi.
Alafu sasa hii Bukujero, unajua Mbosso ndio maana nimesema huyu jamaa creative sana.
Anafikiria watu wa aina yote. Ujue Bukujero ni hela, yani ndo hela ya muuni, ndo hela ya maskini, ndo hela yani ni hela ambayo mtu yote anaweza akaishika muda wowote.
Oh yeah. Unajua ile Bukujero wangu vipi kama kamsemo. Yeah, true.
Bukujero yani sijui amefikia kitu gani ila ametugusa wengi sana yani ikiwemo na mimi.
Oya Bukujero hapo.
Hii leo mimi usiku leo nitakupa video.
Acha.
Yaani mimi ninakwenda leo huku kukiwasha nitakupa video. Hamna mambo mengi.
Acha. Kumbe leo kuna sehemu unaenda.
Sasa mara ngapi tena? Si Ijumaa leo ushasahau.
Ah, kweli bana. Kanipe taarifa ya Bukujero inasema nini pale mtaani.
Hii wataiona hata nitaposti Insta kote huko wataona.
Oh yeah. Basi noma. Naomba umwambie neno lolote Mbosso sasa hivi. Actually anatusikiliza muda huu.
Mbosso
Umeelewa? Ah, Mbosso.
bwana, kitu cha kwanza kwa Mbosso mimi ninachoweza kusema, cha kwanza huyu jamaa tunashukuru kwa zawadi anazotupa mara kwa mara.
Yeah.
Jamaa tupumzishi ujue. Aendelee hivi hivi.
Mbosso yupo kwenye line na Mbosso bana, KG the DJ anakuzungumzia hapa na wewe upo kwenye line kweli baba.
Anasemaje?
KG the DJ anasema Mbosso bana, sisi tulitegemea kwenye ile B tukawa tunabishana bana baba nini ametuletea Bukujero. Huyu kijana huyu.
Tunajaribu kwenda tofauti na watu wanavyotaka sisi kwenda.
Kwa nini Bukujero kaka, uliwaza nini?
Bukujero ni it's just idea ambayo kwa maisha mtaani Bukujero inaweza kasolve matatizo mengi sana bila mwenyewe kutegemea. Ndio maana nakoma. Lakini point ni kuelezea au kukuonesha mtaani kupoje. Yaani mtaani huko kupoje, uhalisia wa mtaa upoje.
Oh yeah.
Watu wana ndoto, kuna vitu hivi, kuna vitu ambavyo vinafanyika mtaani wewe huvitegemei, yani ndo point yani.
Oh yeah.
Mfano kama umeona hapo kuna shot ambayo inaonyesha watu wako airport, lakini ndege hakuna mbele yani hawapandi ndege, wapo gana tu airport. Mtaani kuna watu wengi wana ndoto za kusafiri, mtu ana ndoto ya kupanda ndege, lakini kuna watu hawajatimiza ndoto, wanaishia kuziona tu ndege.
Tena tunapiga picha.
Kwa hiyo kuna ukiangalia video ina mafumbo mafumbo mengi sana. Kuna sehemu umeona kuna mchizi huyo anapika chapati na pasi na zinaiva.
Ah, bwana we.
Kwa mtaani sio kama kuna mtu anapika chapati na pasi zinaiva, lakini kuna vyakula vingi tunakula havipikwi kwenye ile namna ambayo labda unaweza namna ya kihalali yani, si unajua
Namna nzuri. Uhalisia unakuwa haupo.
mimi kuna kipindi nilikuwa nakaa Mbagala kule kwetu, kuna chips tulikuwa tunakula lakini sio za mafuta ya kula. Chips tulikuwa tunapika, kuna mafuta si mafuta gani yani?
Acha.
Yaani watu wanabidi wakaiba hayo mafuta afu wanakuja kuyauza ndio mnatumia kuyapikia chips. Kwa hiyo chips zinakuwa gata sio tamu wala nini. Lakini inabidi mle tu. Kwa hiyo kuna maisha fulani ya kweli.
Kinyamwezi tu. Na siku zinaenda.
Siku zinaenda safi kabisa.
KG the DJ hapa alikuwa ananiambia toka ulipotupostia ile ODB kwa maana ya Wanzalima DJ pamoja na hii Bukujero, amesema amekuwa kila akigusa kwenye mapati ambayo anaenda kupiga watu wanainuka. Ananiuliza hapa, alikuwa ananiambia bana Mbosso ana kitu gani? Ni it seems like ameshaona wateja wake wanataka nini, ile product ndo ambayo yeye anawapa, au sometimes ni zali la mentality tu, wakati mwingine na bahati Mungu anajalia tu mashabiki wanaelewa kile ambacho anachokifanya Mbosso.
Kazi zangu zinakuwa success kwa sababu ya kwanza ni plan ambayo ilikuwepo ya. Mimi na plan yangu ya mwaka mzima, huu mwaka wote plan yangu ninayo.
Wacho. Okay.
Of course vitu vingi havijaenda vizuri sana kwenye upangiliaji wa plani, sio kwenye matokeo.
Okay.
Matokeo yote niliyokuwa nataka yametokea kwenye asilimia nilizokuwa mimi nataka.
Okay.
Namshukuru Mungu, alhamdulillah. Lakini plani unayoiona kila kinachoendelea mwaka huu ni kitu ambacho nilikichora mwaka jana mwishoni kabisa. Baada ya room number 3 nikasema mwakani nitafanya hichi na hichi na hichi na hichi na hichi na hichi na hichi. Kwa hata plani ya mwakani nitakuwa nishaikamilisha ikishafika mwezi wa 12.
Okay.
Kwa hiyo mimi kila mwaka nahakikisha cha mwakani nishakipangilia mwaka huu, yani ninachoenda kukifanya.
Oh yeah. Haya, ODB ilikuwa ni May, June na July. Kwa nini July pakawa pie pakapita tu hivi pakavu, tulikuwa tunasubiri kwa sana, lakini imekuja kutoka August. Nini kilisababisha exactly?
Changamoto za kibiashara, unajua muziki unafanyika biashara. Ni changamoto za kibiashara tu zinatokeaga hapa na pale. Kuna vitu unaweza ukapanga zisiende vile. Kwa hiyo mimi nikaona kwa sababu kuna mambo yalitokea, mara kuna mtu naye akaja akatoa nyimbo akaishusha sijui nini na nini. Kwa hiyo tulipopata nafasi tukamwadabisha basi kidogo kama discipline, vitu vimeendelea na sasa hivi tukaona tuilete kwenye mwezi wa Agosti.
Ah, okay.
Na ubaya zaidi timing yetu ilikuwa imeenda off sana kwa sababu nyimbo ilichelewa kutoka, kwa hiyo ilichelewa kurudi. Kwa hiyo kuna makadirio fulani ya hajafikia kwenye malengo ambayo sisi tunataka. Kwa hiyo tukaona acha imalize tu mwezi kuliko tunge Tungeiua yani wenyewe, tungeikatili yani. Nilikuwa nafanya vizuri sana.
Oh yeah. Haya.
Of course hadi leo bado inafanya vizuri sana DJ.
Yeah, of course. Hata hapa ametoka kuipiga muda sio mrefu KG hapa. Yani kanichapia Bukujero alafu kaniunganisha DJ, nikamwambia ah, ndugu yangu mpaka ujipige wewe mwenyewe.
Noma sana.
Anyway, kulikuwa kuna stories za chini chini zinasema ulitamani kufanya double release leo. Yani ingetoka Bukujero lakini pia kuna ngoma lingine ulitamani watu wa enjoy. Hizi story ni za kweli, na kama ni za kweli nini kimeshindikana?
Nyimbo zimetoka zote mbili, ila kwa sababu moja tu sijaipromote, nimeacha tu YouTube.
Acha bwana.
Ngoma ziko mbili.
Ah, bana KG naomba nitafutie ngoma liko YouTube naambiwa. Linaitwa
Inaitwa Kamata.
Kamata. Bana Kamata anasema Mbosso iko YouTube hapo, tutaanza nayo nafikiri. Haya, exactly, kwa kumalizia Mbosso, nini kinafuata, mipango gani ambayo ipo sasa hivi kupitia Khan Music?
Sawa.
Kwa sababu kiukweli watu walitegemea Khan Music this time around ingekuwa ina ofisi yake, sehemu ambapo tunaweza kwenda kuona na kutizama na kuelewa au kupewa elimu ya mambo mengi kuhusiana na Khan Music, lakini hatuoni hivyo, tunaona tu magoma yanatoka. Nini exactly kinaendelea Khan Music?
Kwa sasa hivi ilikuwa kwanza mawe yaende kwanza, mawe yaende. Lakini mipango inakuja. Sasa hivi kwanza tulikuwa tunamaliza ile project ambayo ilikuwa iko mbele yangu ni ODD. Kwa sasa hivi naweza nikapumzika pia kutoa ngoma kwa muda. Kwa sababu ile plan imetimia. Kwa sasa hivi labda zinaweza zikaja collab kadhaa.
Okay.
Lakini kutoka sasa hivi kuja kutoa nyimbo nyingine inaweza nikachelewa kidogo. Yes.
Ah, okay. Ah, watu wana KG anasema hizi zinatutosha kwanza, wachangamke nazo.
Inabidi kwanza watoke jasho na hizo wakimbie mchaka mchaka.
Ni kitu gani uongozi wa Khan Music unafanya? Kwa sababu licha tu ya kutoa ngoma, sio peke yako ambao unatoa ngoma na actually zinafanya vizuri. Wapo pia baadhi yako, lakini Mbosso haishiwi shows back to back. Na kuona majuzi kati ulikuwa Komoro, ulikuwa Mwanza, this time around una hiyo Club DJ tour.
Ndio.
Nini ambacho nyinyi mnafanya exactly mpaka mnakuwa kwenye consistent?
Na leo ninavyoongea naye sasa hizi nipo kwenye sound check Serena.
Ah, kumbe sasa hizi kwenye sound check. Ah, Mbosso.
Na show leo tarehe 14 na show Dar es Salaam.
Mbosso au unasomesha?
Kwa hiyo tuko mbio.
Ah, au unasomesha mtoto mganga Mbosso?
Hapana.
Sije kuona yuko play man.
Hapana, mimi nacheza karata zangu vizuri tu. Na namshukuru Mungu nina timu nzuri ya vijana wenzangu ambao tunazungumza vizuri, tunashauriana.
Okay.
Tunajenga njia yetu ya kupata riziki. Kuna njia yetu tumeichagua nzuri kabisa ambayo tunaenda nayo na Mungu anajalia, inakuwa kila tunachokifanya kinakuwa success kwa sababu tumeweka upendo.
Okay.
Tunajua huku Mungu ndo dereva, sheria kujiongeza tu.
Oh yeah.
Na ukituona tuwapendeza ni upendo, sio fedha.
Ah. Ah ah. Mjini uje na nini akili utazikuta huku.
Uwenje mjini tu akili utazikuta huku huku anka.
Ah, ndugu yangu kiukweli mimi mwenyewe mpaka sasa hivi nimeshaelekezwa mambo ya akili kama laki hivi. Nilikuja mwenyewe tu kutoka Kahama, ila sasa hivi najua mpaka kucheza PS.
Nashukuru sana bro, kuwa na wakati mwema ndugu yangu.
Bana, shukrani sana Mbosso, shukrani sana.
Haina no.
Eh, jamaa, Mbosso anakwambia we njoo tu huku mzee wangu, akili huku utazikuta. Yo, tuko tunapiga story na Mbosso Khan au vipi bana? Baada ya kupiga story na KG the DJ kutueleza kile ambacho ana feel kutoka kwa Mbosso, let's pay bill, then tutarudi hapa kwa ajili ya mitikasi mingine kuendelea. Stick around.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.